Kwa undani zaidi taarifa hizo tutaziangazia baada ya mwenzangu Beldin Waliaula hapa kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Beldin, karibu.
Asante Skola. Shirika la Umoja wa Mataifa umesema kuwa kundi la Kihuthi kutoka Yemen wamewakamata wafanyakazi wake 11 baada ya kushambulia ofisi za Umoja wa Mataifa zilizoko katika mji wa Sanaa Port City, eneo la Hodeida. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelaani tukio hilo la kuwazuia wafanyikazi hao bila msingi na kuvamiwa kwa afisi za shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Kundi la Wahuthi limekuwa likiwashutumu wafanyikazi wa Umoja wa Mataifa kwa kushirikiana na Israel, shutuma ambazo Umoja wa Mataifa umekanusha. Kushambuliwa kwa afisi za Umoja wa Mataifa zinajiri baada ya mashambulio ya angani iliyotekelezwa na Israel huko Yemen kumuua naibu waziri wa Kihuthi na viongozi wengine. Israel imesema imemuua kiongozi mmoja wa kundi la Hamas baada ya kutekeleza mashambulio katika jengo moja la makazi katika mji wa Gaza City. Abu Ubaida ambaye aliuawa katika shambulio hilo alikuwa msemaji wa wapiganaji wa kundi la Hamas na mtu maarufu kwa zaidi ya miongo 2 Mashariki ya Kati. Kundi la Hamas bado halijathibitisha kifo chake. Baada ya tangazo hilo, mkuu wa jeshi nchini Israel Eyal Zamir alitoa onyo kwa viongozi wa kundi la Hamas ambao katika mataifa mengine kuwa wanaweza kulengwa pia. Mwanamke mmoja nchini Nigeria alishambuliwa na kundi la watu wenye hasira kali na kuchomwa hadi kufa baada ya kutoa semi ambazo zilisemekana kukufuru Mtume Muhammad. Victor Kenani na taarifa zaidi.
Mwanamke huyu ambaye alikuwa anafanya biashara ya kuuza bidhaa za chakula katika jimbo la Niger nchini Nigeria, na anasemekana kumkasirisha mteja wake ambaye alikuwa anamchumbia kulingana na tamaduni za Kiislamu, ila jibu lake kwa mteja huyo liliwakera baadhi ya watu eneo hilo. Kabla ya kikosi cha usalama kufika eneo hilo, kundi la watu wenye ghadhabu walikuwa tayari wamemshambulia na kumchoma. Hii si mara ya kwanza kwa mtu nchini Nigeria kuchomwa kwa madai ya kumfukuru Mtume Muhammad. Watu wawili wamechomwa kwa madai sawia miaka 3 iliyopita, huku sheria za Nigeria zikitaka visa vya kufukuru kuthibitishwa mahakamani.
Na taifa la Guatemala limekashifu uamuzi uliotolewa na jaji mmoja nchini Marekani ambao unazuia watoto ambao wamekwama nchini humo kurudishwa nchini Guatemala. Rais wa taifa hilo Bernardo Arevalo alisema watoto wanafaa kujumuika na wazazi wao nchini Guatemala katika mpango ambao alikuwa ameupendekeza kwa rais wa Marekani Donald Trump. Uamuzi huo ulitolewa baada ya kundi moja la kutetea haki za kibinadamu kutaka watoto hao kutoka Guatemala kutofukuzwa nchini Marekani. Hii ni BBC.
Naam, kutoka studio zetu za Nairobi, mwenzangu huyu Beldin Waliaula amekusomea muktasari wa habari za ulimwengu. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio wa shirika. Nchini Tanzania unaweza kutusikiliza kupitia Bud FM Morogoro, CGFM kwa Tabora na redio Kwizera Ngara. Kenya ni Nyota FM, huko Uganda ni redio Lira na Voice of Karamoja. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, redio Muungano Beni. Matangazo ya pia kujia kwenye tovuti yetu ya internet bbcswahili.com. Mimi ni Skola Kisanga, msikilizaji, na karibu. Kama ulivyosikia katika muktasari wa habari, Israeli inasema imemuua afisa mwandamizi wa Hamas katika shambulio lililofanywa katika mji wa Gaza. Abu Ubaida alikuwa msemaji wa tawi la kijeshi la kundi hilo na mtu mashuhuri kote Mashariki ya Kati kwa miongo 2. Hata hivyo, Hamas bado haijathibitisha kifo chake. Zaidi anaripoti hapa Halima Nyanza.
אבל הם גם מאתגרים מאוד.
Ni Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu akitangaza kuuawa kwa mpiganaji huyo mwandamizi wa Hamas na vikosi vya nchi yake.
הישגים גדולים, אבל הם גם מאתגרים מאוד. במבצע של
Katika operesheni nyingine ya pamoja, IDF na Shin Bet imemlenga msemaji wa kijeshi wa Hamas Abu Ubaida. Wakati bado hatujajua hatima yake, ni matumaini yangu kwamba hatuko naye tena, lakini najua hakuna yeyote upande wa Hamas atakayeweza kujibu swali hilo, hivyo saa na muda ndio vitakavyotuambia.
ימים בוודאי יגידו את מה שהם יגידו.
Kwa upande wake, waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz amelipongeza jeshi hilo la IDF na idara ya usalama nchi hiyo Shin Bet kwa kile alichokiita utekelezaji wa mauaji yasiyo na dosari.
Mpaka sasa hakuna Hamas kuthibitisha kifo hicho, lakini hapo awali kundi hilo liliarifu mauaji ya makumi ya raia yaliyofanywa na majeshi ya Israel katika shambulio la anga kwenye eneo la makazi na kujeruhi watu wengine kadhaa. Mamlaka katika ukanda wa Gaza zimesema watu 30 wameuawa katika shambulio la jana, ambapo baadhi yao ni wale waliokuwa wakijaribu kupata misaada na miongoni mwa waliouawa ni watoto.
والمدعومة للأسف بكل وضوح وهو يتفنن في تعذيب الأبرياء ويصرح علنا بنيته تهجير الناس ويتفاخر بالتدمير الممنهج على أنه إنجاز عسكري.
Ni sauti ya Abu Ubaida kama anavyojulikana kwa jina lake la upiganaji. Alikuwa msemaji wa vikosi vya jeshi la Hamas na pia ni maarufu katika eneo la Mashariki ya Kati kwa kipindi cha miongo miwili.
إننا ندعم بكل وإننا عرضنا مرارا خلال الأشهر الأخيرة.
Wakati hali ikiwa hivyo katika ukanda wa Gaza, nchini Israeli nako baraza la mawaziri la usalama limekutana kuzungumzia hatua zinazofuata katika operesheni zake inazopanga kunyakua mji wa Gaza.
Nam, taarifa yake Halima Nyanza. Zaidi ya watu 20 wameuawa huku mamia wanapokea matibabu katika hospitali baada ya tetemeko la ardhi lenye ukubwa wa 6.0 katika kipimo cha Richter kuipiga mashariki mwa Afghanistan. Serikali ya Taliban inasema mamia ya nyumba ziko chini ya vifusi na inahofiwa kwamba idadi ya vifo inaweza kuongezeka. Maafisa wa serikali ya Taliban wametaka mashirika ya misaada ya kibinadamu kusaidia juhudi za uokoaji kwenye maeneo mbalimbali, hasa milimani. Mengine yanafikiwa kwa ndege pekee kutokana na maporomoko ya ardhi na mafuriko. Zaidi taarifa hii inaelezwa hapa na David Nkya.
Tetemeko hilo linatajwa kwamba limetikisa majengo kutoka Kabul hadi mji mkuu wa Pakistan, Islamabad, ambao upo takriban kilomita 300. Maafisa wa ulinzi wa Taliban wanaohusika na operesheni ya uokoaji wanasema vijiji kadhaa vimeharibiwa kabisa, huku idadi kubwa ya watu ikiaminika kwamba bado ipo chini ya vifusi. Ahmad Zamir mwenye miaka 41 ambaye ni mkazi wa Kabul amesema tetemeko la ardhi lilikuwa kubwa na kutikisa mtaa wake zaidi ya maili 100 kutoka eneo la tukio. Ameongeza kwamba kila mtu kutoka majengo ghorofani alikuwa akijaribu kukimbilia barabarani kwa hofu ya kunaswa ndani. Mkuu wa polisi wa jimbo la Kunar ameiambia BBC kwamba barabara za eneo hilo hazipitiki kutokana na maporomoko makubwa ya ardhi. Mwaka 2002 takriban watu 1000 waliuawa na wengine 3000 kujeruhiwa wakati tetemeko kubwa la ardhi la kipimo cha Richter 5.9 lilipopiga mashariki mwa nchi hiyo, ikiwa ni maafa mabaya zaidi katika ndani ya miongo miwili. Lakini pia mwaka 2023 zaidi ya watu 2000 walikufa baada ya tetemeko jingine kubwa lenye nguvu ya 6.3 katika kipimo cha Richter kupiga magharibi mwa Afghanistan, ikiwa ni moja ya matetemeko mabaya zaidi kuwahi kuikumba nchi hiyo katika miaka ya hivi karibuni.
Shukran David Nkya. Kampeni kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania hapo baadaye Oktoba mwaka huu zinaendelea. Vyama mbalimbali vya siasa vimezindua kampeni zao ili kunadi ilani, huku wengine wakiendelea rasmi na kampeni, ikiwemo Chama cha Mapinduzi CCM ambacho kilizindua rasmi kampeni zake juma lililopita. Vyama vingine ambavyo pia tayari vimeanza rasmi kampeni ni Chama cha Wananchi CUF pamoja na AAFP. Kwa mujibu wa Tume ya Uchaguzi nchini Tanzania INEC, vyama vya siasa viliruhusiwa kuanza kampeni rasmi kuanzia tarehe 28 Agosti mwaka huu 2025. Nacho Chama cha Ukombozi wa Umma yani Chaumma nacho jana Jumapili kilizindua kampeni zake jijini Dar es Salaam, kama anavyoripoti hapa mwandishi wa BBC Bosha Nyanje.
Hapa nilipo ni katika viwanja vya Biafra jijini Dar es Salaam, ambapo ndipo kuna uzinduzi rasmi wa kampeni za chama cha Chaumma ambacho kimejipanga na kujidhatiti kuingia katika uchaguzi wa mwaka 2025 katika nafasi zote nne ambazo zimetangazwa, kuanzia nafasi ya urais, udiwani, ubunge na hata baraza la uwakilishi. Waliojitokeza hapa ni wanachama, mashabiki, bila kuwasahau hata wakereketo ambao wameingia kwa kasi kwenye chama hicho kilichoshika kasi baada ya wanachama wengi kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuhamia katika chama hiki.
Tuko tayari, tutaleta wabunge.
Nilitaka kufahamu ni nini hasa kimewavuta kuingia katika kampeni hizi.
Kwa jina naitwa Mohamed Kawambwa. Hoja zilizonivuta mpaka ninakuja Chaumma, kwanza chama cha umma cha watu wote, hakibagui mtu, awe mzee, kijana, mtoto, ni umma mzima, tuwe kwenye Chaumma. Matarajio yangu ni mpate diwani, matarajio yangu ni mpate mbunge. Kama tukiwa na umoja kama huu tulionao, tupate mpaka rais.
Jina naitwa Halima Mohamed Mgaza, na Ya kata ya Mnyamani. Matarajio yangu ni kupata huduma nzuri na uboreshaji wa kisiasa pia katika hali ya uchumi na mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo nina matarajio mazuri sana ya baadaye ikiwa katika uongozi wa chama chetu cha Umma utaingia madarakani, basi nina matarajio ya kubadilisha hali tuliyokuwa nayo kwa sasa na kuelekea katika hali nyingine tofauti na ya sasa tuliyokuwa nayo.
Mgombea wao wa urais Salum Mwalimu anasema yeye bado ni kijana na anafahamu mateso wanaopitia Watanzania. Ndilo jambo lilomtia moyo na kumtia hamasa ya kugombea katika hatua hii.
Mimi sijawahi kuwa mtumishi wa umma, sijawahi, wala mama yangu yule hajawahi kuwa mtumishi wa umma, wala sina ndugu wa damu wa karibu ambaye ni mtumishi wa umma. Hivyo mna kila sababu ya Watanzania kutumia hilo kama silaha muhimu kwangu dhidi ya wengine wote, ya kuona kwamba ninaingia nikiwa msafi, ninaingia nikiwa na uwezo, ujasiri na uthubutu wa kufanya maamuzi, kwa sababu sina wa kumlinda, na zaidi ya yote sina miadi wala ahadi ya kukutana na yeyote Ikulu. Ninaingia mimi na haki na maslahi ya Watanzania kupigania nchi yangu.
Mbali na chama cha Chaumma kuzindua kampeni zake leo Jumapili hapa katika jiji la Dar es Salaam, pia chama kingine cha upinzani, chama cha Wananchi CUF, kilizindua kampeni zake pia katika jiji la Dar es Salaam. Hii kumaanisha kuwa kipenga cha uchaguzi mkuu 2025 tayari kimekwishaanza.
Vyama vinachanga karata zao. Nani ni nani Oktoba mwaka 2025, uchaguzi mkuu nchini Tanzania. Sasa moja kwa moja Victor Kenani viwanjani, twende kazi.
Shukran sana Skola. Tunaanza na tetesi za soka barani Ulaya, na Liverpool wamekubaliana na kwa ada ya pauni milioni 125 na Newcastle kumsajili Alexander Isak. Vyanzo vya karibu na makubaliano hayo vimeiambia BBC Sport kwamba sasa kuna mkataba wa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Sweden kujiunga na klabu ya Anfield. Isak atafanyiwa vipimo vya afya Jumatatu kabla ya kusaini kandarasi ya miaka 6 na klabu hiyo. Liverpool walikuwa wametoa ofa ya awali ya pauni milioni 110 mapema mwezi huu ambayo ilikataliwa, lakini sasa wanaelekea kumpata chaguo lao la kwanza la dirisha la usajili la majira ya kiangazi. Na kwenye mbio za magari ya langalanga, Lando Norris amesema kujiondoa kwake katika mashindano ya Grand Prix ya Uholanzi kumeyumbisha harakati zake za kuwania ubingwa wa dunia, lakini amesisitiza kwamba ataendelea kupambana. Mwingereza huyo sasa yuko pointi 34 nyuma ya mwenzake wa McLaren Oscar Piastri baada ya Mwaustralia huyo kushinda mbio hizo, huku Norris akijiondoa kutokana na hitilafu ya mafuta. Bado kuna pointi 225 zinazoweza kupatikana, lakini pengo hilo ni zaidi ya pointi 25 zinazopatikana kwa ushindi wa mbio moja. Na kwenye riadha, kanuni zinazowataka wanariadha wote wa kitengo cha wanawake katika mashindano ya viwango vya dunia kufanya kipimo cha jeni mara moja zinaanza kutekelezwa wiki hii. Shirikisho la riadha duniani linasema kwamba uchunguzi wa kijinsia unaogundua uwepo wa kromosomu Y unalenga kulinda uhalali wa mashindano ya wanawake, na kipimo hicho hugundua jeni ya SRY ambayo ni sehemu ya kromosomu ya Y ambayo huchochea sifa za kiume kuibuka. Nitakomea spoti hapo kwa sasa asubuhi ya leo. Shukran sana Skola.